With Jesus.
Majira tena mazuri ambapo tumekutana hemani mwa Bwana kwa ajili ya kusikia sauti yake. Ni Alhamisi yenye furaha, Alhamisi ya tarehe 15. Hakika ni siku njema. Amen. Leo tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Andaa kalamu yako na daftari, maana sitahubiri bali nitafundisha. Kwa hiyo ni vyema tuende pamoja. Amen. Na nimekutia moyo toka siku nyingi kwamba kila unapokuja ibadani hakikisha unakuwa na daftari au na kalamu, maana yamkini umezoea wahubiri, lakini walimu tumeongezeka. Kutoka kwa mwalimu Catherine ameongezeka tena Oscar. Amen. Na sifa ya mwalimu wakati wote ni kwenda sanjari na wanafunzi. Amen. Amen. Leo tunakwenda kujifunza ujumbe mzuri unaoitwa Mtumaini Bwana katika Pito Lako. Mwambie jirani yako, mtumaini Bwana katika pito lako. Asilimia 90 wameongea wenyewe, na mimi nimekwambia mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako, mtumaini Bwana katika pito lako.
Tumaini Bwana katika pito lako.
Mtumaini Bwana katika pito lako.
Tumaini Bwana katika pito lako.
Amen. Tufungue Biblia zetu kitabu kile cha Mithali 3. Andiko la somo hili linatoka katika Mithali 3:6, lakini nitakusomea na ule mstari wa juu yake nikimaanisha mstari wa 5. Amen.
Amen.
Mithali ngapi?
Tatu.
3:6 ndo ujumbe wa somo hili unatoka, lakini pia nitakusomea na mstari ule wa juu yake nikimaanisha mstari wa 5. Nasoma: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kristo mtakatifu, uketie na uishie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa ujumbe wenye kuvutia na wenye kupendeza. Niwezeshe kusema sawa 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 na makusudi yako masikioni mwa watu wako. Naifungua mioyo yao ya ndani ambayo inakaa na nayafungua masikio yao ya ndani ambayo inakaa kwenye mioyo yao na macho yao Baba, ili wakitazama waone na wakisikia wapate kusikia. Nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwenda kinyume na kila aina ya roho za upofu, roho za upofu kwenye fikra, nazivunja kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Na achilia damu yako takatifu kwenye hizo fikra, nazitiisha kila fikra za ndani na za nje zipate kumtii Kristo. Roho ya kutangatanga kimawazo ninaikausha kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Amen. Kiini cha ujumbe huu au lengo kuu la ujumbe huu, lengo kuu au kiini cha ujumbe huu ni kuwasaidia wanaopita katika mapito, au ni kuwajulisha watu wanaopita katika mapito hatari ya kuzitegemea akili zao na faida ya kuzitegemea akili za Mungu na mawazo ya Mungu. Andiko tulilolisoma linasema, linatuonyesha namna ya kumtumaini Mungu wakati wa mapito, na ule mstari wa 5 unatutahadharisha kwamba tusizitegemee akili zetu. Kwa hiyo kiini cha ujumbe huu au lengo kuu la ujumbe huu ni kukujulisha hatari za kuzitegemea akili zako, na vile vile ni kukujulisha faida za kuzitegemea akili za Mungu au mawazo ya Mungu. Maandiko yanasema wazi, akili zake hazichunguziki. Maana yake akili zetu kuna mahali zinakwama, ila akili za Mungu hazichunguziki. Maandiko hayo pia akasema wazi, mawazo yake sio mawazo yetu. Maandiko hayo yakasema wazi kwamba anayajua mawazo anayotuwazia. Amen. Amen. Kuna wakati unaweza ukapita mahali pagumu Hutakiwi kuzitegemea akili zako. Kwa nini? Kwa akili zako huwezi kufanya jambo la aina yoyote. Ni jambo la hatari kutegemea akili zako wakati wa mapito au jaribu. Fahamu zetu na akili zetu zinafika mwisho. Fahamu zetu na akili zetu zinafanyaje? Zinafika mwisho. Nikupe mfano. Mmetoka Misri, mmefika mnaiona bahari ya Shamu. Kwa akili zako na kwa mawazo yako pale hakuna njia. Kwa hiyo ukitegemea akili zako kuivuka bahari ya Shamu utakwama. Sijui umeelewa? Nataka tuanze sanjari katika utangulizi wa ujumbe huu, ili tutakapofika huku mbele, tutakapoanza kupandisha matofali tuwe pamoja. Nikikuacha kwenye msingi ni hatari mno. Nimekwambia hivi, mbele yako kuna bahari ya Shamu, nyuma kuna jeshi la Farao. Ukizitegemea akili zako utakwama. Kwa unatakiwa uzitegemea akili za Mungu na mawazo ya Mungu. Mungu ameshatuambia kwamba akili zake hazichunguziki. Alafu ameshatuambia mawazo yake sio mawazo yetu. Alafu anayajua mawazo anayotuwazia. Kumbuka kichwa cha ujumbe inasema mtumaini Bwana katika pito lako. Kuna tofauti kati ya pito na jaribu. Lakini nataka hapa kote twende na vitu vyote sanjari, pito na jaribu. Ni Meshaki, Shadraka na Abednego walitamka maneno magumu sana. Tunajua Mungu wetu atatuokoa, hata kama asipotuokoa bado atabaki tu kuwa yule yule. Sasa nataka uvute picha, wewe ni Meshaki, Shadraka na Abednego, unatupwa kwenye tundu la moto. Ukizitegemea akili zako utakwama, utaiabudu tu sanamu, kwa sababu Mungu anajua namna. Maandiko yanazungumza wapi? Katika Petro, kwamba Mungu anajua namna ya kuwatoa watu wake kwenye nini? Kwenye majaribu. Kwa kama Mungu anajua namna ya kuwatoa watu wake kwenye majaribu, kazi yako ni kuzitegemea akili za Mungu na mawazo ya Mungu. Ni Shadraka, Meshaki na Abednego, akili za kibinadamu na mawazo ya kibinadamu pale yanakwama. Lakini maandiko ukisoma kuanzia kwenye ule mstari wa 90 na kuendelea, yanasema kwamba kulikuwepo na kitu kama unyevu unyevu kwenye ile tanuru la moto, ambapo wale watu hawakuungua wala nguo zao hazikupata moshi. Kwa hakuna ambaye alikuwa anajua Mungu atatuma unyevu unyevu. Sawa eh? Wewe ni Daniel, upo kwenye tundu la simba, unatupwa kwenye tundu la simba. Ukizitegemea akili zako lazima utakwama. Kumbe Mungu ameshatengeneza mpango wake wa namna ya kuyafunga magego au vinywa vya simba. Kuna mahali unaweza ukapita pagumu sana. Ndio maana andiko moja likasema kwamba usiyasumbukie maisha yako, ule nini, unywe nini, uvae nini. Kwa nini anakwambia vile? Akili zako zinakwama. Akili zetu zina tabia ya kushindwa. Kwa sababu gani? Akili zinakaa kwenye nafsi. Kwenye mwili tuna ubongo, kwenye nafsi kuna akili. Akili zinaposhindwa zinatupa kwenye ubongo. Ubongo unaposhindwa utajitahidi kuendelea kufanya kazi, na unapokati unapojitahidi kuendelea kufanya kazi ndivyo unapopampu damu nyingi kwenye ubongo. Damu inapoenda nyingi, kwa nini? Oksijeni inahitajika nyingi kwenye ubongo. Sasa damu inapoenda spidi ili kupeleka oksijeni nyingi kwenye ubongo, kwa sababu unawaza sana, linatokea ile mishipa ya damu inashindwa kuibeba ile damu. Unasikia mtu ana shinikizo la moyo. Kwa nini? Anatumia sana akili zake, anawaza sana. Unaenda hospitalini, daktari anakupima, anakuambia punguza mawazo. Natumai umewahi kuona watu wameokoka, wamepita kwenye mapito magumu wakapata vidonda vya tumbo, wamepita kwenye mapito magumu wakapata blood pressure. Shida ni nini? Shida ni kuzitegemea akili zake. Ni kweli unadaiwa kodi ya nyumba, ni kweli huli unywi kwa sababu ya shida ya uchumi, lakini bado maandiko yanakuambia usizitegemee nini? Akili zako.
bali mtegemee Bwana, mkiri yeye katika mapito yako. Sasa nataka nikupe athari za kuzitegemea akili zako. Nimekwambia moyo unachoka. Na moyo, ni kwa nini moyo unachoka? Kwa sababu moyo ukitumaini sana jambo likikaa muda mrefu, moyo una tabia ya kuugua. Mimi mwaka juzi niliwahi kusema kanuni kubwa, shida ya kubwa ya pito ni muda. Kwamba ukilala njaa leo unaweza kusema yamkini kesho nitakula. Lakini kesho hali ikawa ile ile. Muda ukazidi kusonga mbele, jaribu lako yani hautoki kwenye ile jaribu. Jaribu hilo linakuwa zito sana. Ukapita kwenye pito la uchumi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, jaribu lile linaulemea moyo wako. Jambo lote unapomwomba Mungu linapozidi kuchukua muda, wa moyo unaumia. Unaweza kusema umri wangu unaenda au miaka inazidi kwenda, lakini bado jambo fulani hujalipata. Tufungue Mithali 13:12. Hiyo ni sababu kubwa sana ya moyo kuchoka. Mithali 13:12. Naamini wote tumefika hapo. Maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Nataka tuishie hapo. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unafanyaje? Moyo huugua. Na moyo unapougua, matokeo yake ni kuzimia. Maandiko akazungumza mstari wa ajabu sana kwamba mtavuna kwa wakati msipozimia nini? Mtavuna kwa wakati msipozimia nini? Mioyo. Miongoni mwa kitu natamani kesho kwenye mkesha tukijadili kidogo ni huo mstari kwamba tutavuna kwa wakati tusipozimia mioyo. Maandiko yanaposema tutavuna kwa wakati, kuna mambo mawili. Kuna kuvuna kabla ya wakati na kuna kuvuna wakati ukiwa umeshapita. Wakati wa kuvuna tuseme ni tarehe 15 mwezi wa 12. Kwa hiyo ukizimia moyo kuna hatari ya kuvuna kabla ya tarehe 15 na hatari ya kuvuna baada ya tarehe 15. Lakini mara nyingi kibibilia inakuwa ni baada ya tarehe 15. Tupata wasaa kesho tunaweza tukalijadili hilo. Lakini nataka tutazame athari za kuzimia moyo. Tutakwenda kwa haraka kwa sababu natamani tu kutumia nusu saa na mpaka sasa hivi nimetumia dakika 15. Moyo ukichoka au kuzimia, okay, tuanze na ya kwanza, kuzimia. Athari za kuzimia. Tutazame Hesabu 21 mstari wa 4. Tuone hawa watu walizimia na sababu kubwa ya kuzimia ni nini iliyokupa huo mstari hapo juu kwamba jambo lilikawia. Tuanzie mstari wa 4, Hesabu 21 mstari wa 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Kumbuka walisafiri muda mrefu sana wana wa Israeli. Maandiko yanasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kufa ni hatua kubwa zaidi kuliko kuzimia. Amen. Kufa moyo ni hatua kubwa zaidi kuliko kuzimia. Tutazame chini yake mstari wa 5. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Sikiliza nikwambie, unapozimia, mimi ni wakati Mungu ananifunza kwenye haya maandiko nimuuliza swali moja gumu sana. Namwambia hapa juu watu wanazimia. Tulitarajia au wanakufa moyo. Tulitarajia utume malaika awatie moyo, lakini unatuma nyoka wa shaba anawang'ata. Yaani una mwanao amezimia kwa sababu labda ulimwambia nitakununulia nguo ya sikukuu na sikukuu kweli zinakaribia, ukashindwa. Yule mwanao akafa moyo. Badala ya kumbembeleza Tandika kiboko. Baadaye tutatazama ni kwa nini, wakati nakupa tiba ya hilo jambo. Pointi ya pili, moyo ukichoka au ukizimia, una hatari ya kutengeneza mlango wa uasi. Sikiza kwa makini sana. Moyo ukichoka au kuzimia, kuna hatari ya kutengeneza mlango wa uasi. Watu wengi sana wanaanguka kiroho kwa sababu ya jambo kama hili, kwamba amemwomba Mungu ampe fedha au ambadilishie maisha, anashangaa kila mwaka maisha yanakuwa yale yale na yanazidi kuwa magumu. Mwingine kuna hitaji amelisongeza mbele za Mungu, limechukua muda mrefu sana. Tufungue, tuanze na Hesabu 16:13. Kumbuka nimekwambia pointi hii, unapozimia kuna hatari sana kutengeneza mlango wa uasi. Tunawafahamu akina Kora, tunakwenda kukupa hicho kisa. Watu wengi sana tunamlaumu Kora na wale ndugu zake wale wakina Dathani na Abiramu, lakini pia kuchoka kulisababisha au kulifungua huo mlango. Hesabu 16 mstari wa 13 na wa 14. Tusome kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema hivi: Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa maziwa na asali ili kutuua jangwani? Nataka ushike hiki kipengele, ili kutuua jangwani. Ingekuwa kwenye kompyuta ningekwambia ki highlight, lakini kwenye ubongo wako ki highlight. Ili kutuua jangwani. Tuendelee. Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Huu ni uasi. Mlango wa uasi umepenya kwenye mtu kuchoka. Sikiliza. Miongoni mwa mlango wa uasi mwingine ni wivu, japo sio somo hili. Maandiko yakasema dhambi inakuotea mlangoni. Mungu alimwambia Kaini. Kwa nini? Ilipenya kwenye wivu. Dhambi inakuotea nini? Mlangoni. Inakupaswa kufanyaje? Uishinde. Sasa miongoni mwa mlango ambao unaweza kupenyeza uasi ni mtu kuchoka. Tutazame tena maandiko mengine. Samuel wa kwanza 36. Samuel wa kwanza 36. Maandiko yanasema hivi. Ukija huku juu mstari wa 5, na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Yaani kwa kifupi hichi kisa kinazungumza wana wa Israeli walitoka vitani, waliporudi wakakuta mali zao na wake zao wamechukuliwa nini? Mateka. Hao watu walichoka. Walipochoka, tutazame mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana. Tuachane na Daudi kufadhaika, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka. Amen.
Amen.
Kuna vitu viwili vinapotokea mtu anapochoka. Nafsi na moyo vinabeba sana uchovu. Nasemaga siku zote bora kuchoka mwili, utalala, utapumzika, ukiamka una nguvu tena. Lakini kuchoka nafsi na moyo kama hujui kujitia nguvu kwa Bwana ni hatari sana. Sasa hawa watu wamechoka na wametoka kupambana na Daudi. Wanapochoka wanasema tuwapige kwa nini? Kwa mawe. Kumbuka pointi yangu inasema unapochoka ni mlango mkubwa kufungua nini? Mlango wa uasi unapata nafasi kubwa sana. Turudi tena kwenye Hesabu. Wingi wa maandiko ni sifa ya mwalimu, sawa eh? Amen. Amen. Hesabu 14 mstari wa 4. Tutazame wana wa Israeli walichoka. Walipochoka walifanya yafuatayo. 14 mstari wa 4. Hapa nikupe historia hiki kisa. Wapelelezi kwanza, watu walikuwa wamechoka na safari. Wakatuma wapelelezi 12 waende Kanaani kuipeleleza. Kila kabila alitolewa mmoja mmoja. Walipoenda 10 wakarudi na habari mbaya. Ukinikuta nafundisha somo la kuchoka nafsi, miongoni mwa vitu ninavyovizungumza ni maneno au taarifa. Ndio maana mtu mwingine unasikia sema amenisema vibaya sana. Kweli walisema mimi sijui kuimba. Kuanzia leo siimbi tena kwaya. Maneno yanachosha nafsi kuliko upanga. Yaani ukampiga mtu ngumi, kwa nini unaoni unamtumikia Mungu? Akienda hospitalini akijiganga kesho atamtumikia. Lakini ukasema utumishi wa mtu, maneno yana nguvu kubwa sana mno, kubwa mno. Ndio maana maandiko yanakuwa makini sana kuhusiana na swala la kusengenya. Turudi hapa kwamba waliporudi wakawapa yale maneno. Yale maneno yaliwavunja moyo wale watu, yakawachosha. Sasa yalivyowachosha, kuna uasi ulizaliwa ndani yao. Shetani anatumia sana kuchoka. Ndio maana utakuwa uwe makini sana, jaribu likawa zito. Kuna watu wamefanya maamuzi ambao sio mazuri kwenye ndoa zao kwa sababu ya kuchoka. Unamuuliza kwa nini ulifanya hivi? Kwa kweli nilipita kipindi hiki na hiki na hiki na hiki. Shetani anatumia ule mlango wa kuchoka. Kuna watu wameacha wokovu kwa sababu walichoka. Kweli nilimwomba sana Mungu anipe mume, nilivyoona ajibu akacross. Kwa nini? Alichoka. Na shetani mjanja sana. Nimekwambia kuchoka ni mlango wa uasi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini unapokuwa kwenye kipindi cha kuchoka. Tusome hapa. Hawa watu nakwambia tena wamechoka. 14:4. Wakaambiana na tuweke mtu mmoja awe akida aturudishe Misri. Wako jangwani wanaelekea wapi? Kanani. Lakini wamechoka, wanataka kurudi Misri. Akida ni kama kiranja au monitor. Leo hii tungeweza kumuita kiongozi fulani au mbunge. Kwa hiyo na tumweke kiongozi aturudishe wapi? Misri. Sasa sijui angeivukaje bahari ya Shamu, maana muujiza usingetendeka tena. Tusome tena mstari wa 10. Sasa wamechoka, uasi unaendelea. Mstari wa 10 tutasoma kipengele kidogo sana. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Nataka tuishie hapo. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa nini? Hao watu wamefanyaje? Wamechoka. Mimi nakuwa makini sana hata katika huduma yangu ijayo na hii, kwamba nikiwa na mshirika aliyechoka, usipomwangalia anaweza akaamuru mchungaji wake apigwe kwa mawe. Kanisa gani lile? Nimekaa, nimeomba, Mungu anisaidie. Mmoja akasema nikitoa sadaka ndo hali yangu inazidi kuwa ngumu. Kachoka. Kwa mtu uliosoma somo hili kwa staili Mungu alionifundisha, mimi siwezi kumcheka. Najua kachoka, na alivyochoka shetani akapenyeza roho ya nini? Ya uasi. Nikikaa pale maisha yangu ndo nazidi kuwa magumu. Kachoka. Waimbaji wenyewe wako hivi, kiongozi mwenyewe wa kwaya yuko hivi, kachoka. Sawa? Unahitaji kuwa makini sana unapokuwa umechoka. Makini sana. Kuna watu wanafanya maamuzi magumu mpaka baadaye unakuja kuyajutia. Kumbe walikuwa wamefanyaje? Wamechoka. Nina na dakika 5. Tuendelee. Sasa nilianza na utangulizi, nikakupa kiini cha somo hili kwamba ni kukujulisha au kukufahamisha faida au athari. Tuanze na athari za kutumia akili zako, kwa sababu zina mwisho. Athari mojawapo ni hizo nikwambia, vidonda vya tumbo, pressure. Ukimwona mtu ameokoka akakwambia amepita kwenye pito akaugua vidonda vya tumbo, jua alitumia akili zake. Maandiko yanasema kweli mapito mengine ni magumu, lakini Yesu atabaki kuwa pale pale aliyosema, nitukeni hiyo mizigo yenu, nitusheni fadhaa zenu. Mwaka huu mwezi ule wa kipindi nilipopata ile likizo nikija hapa, nilipokea barua moja kwenye ofisi ya serikali, ilinipitisha mahali pagumu sana. Lakini kesho yake nikiwa nimelala Jumapili, haikuwa ndoto, niliona kitu kama njozi hivi. Mtu mmoja ambaye anaabudu kanisa la kule chuoni amebeba lile begi langu la nguo na mimi niko nyuma yake. Kamuuliza Mungu nini? Kaniambia jaribu unalolipitia nimelibeba.
Ukinung'unika nitakutwisha, na nikikutwisha utapata vidonda vya tumbo na pressure. Sio, unanielewa? Ilikuwa ni zito sana, gumu mno. Lakini akaniambia jaribu. Ni begi langu fulani la nguo nalipenda sana, kwa hiyo nilivyoona hivi nikajua kuna kitu fulani. Akaniambia jaribu ulilonalo, nimelibeba, na ukinung'unika nitakurudishia. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu kama huyu, jua huu mzigo aliubeba yeye, na ukiubeba wewe mwili wako hauwezi kubeba vitu vingine. Imagine ni kwenye bahari ya Shamu, nyuma ni jeshi la Farao, mbele ni bahari ya Shamu. Unavukaje? Huna mtumbwi, huna boti, huna ngalawa, huna vile Wazanzibari wanaita fiber, huna meli. Unafanyaje? Kupiga makasia kwa kweli, yani hata robo ya bahari utafika. Unafanyaje? Huku milima, huku milima, nyuma jeshi la Farao. Ukizitegemea akili za Mungu, anakwambia piga, bahari inagawanyika, alafu unavuka. Mbaya zaidi unafika katikati na adui zako pia wanafika. Ukizitegemea akili zako utalala hapo hapo chini, lakini ukizitegemea akili za Mungu utasonga mbele, alafu unavuka bahari na wameza adui zako, unaimba wimbo wa Musa. Sijui umenielewa?
Amen.
Umenielewa? Yaani faida za kuzitegemea akili za Mungu ni zipi? Kwamba akili zetu kuna mapito mengine tunayapitia ni magumu sana. Somo hili litakusaidia, si Mungu anakuandaa kwa ajili ya kipindi gani, lakini linakusaidia. Kuna mahali pengine unapita ni pagumu mno, huna fedha, kuna mgonjwa na hauna mlango mwingine wa aina yoyote. Ukizitegemea akili zako utakwama, utakwama. Sasa katika dakika hii moja tufanye yafuatayo, kwamba unapokuwa katika hali ngumu, tambua mambo yafuatayo, kwamba cha kwanza, gundua Mungu huwapa nguvu waliochoka. Mungu huwapa nguvu waliochoka.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu huwapa nguvu waliochoka. Mungu huwapa nguvu waliochoka.
Mungu huwapa nguvu waliochoka.
Tusome Isaya 40. Isaya 40 mstari wa 29. Ile andiko mara kwanza kulifahamu, nilifahamu siku ya sikukuu ya wanawake. Nililala usiku nikaota ndoto, mama mchungaji ananiambia, ilikuwa kwenye wakati mgumu sana ambao toka nimezaliwa sikuwahi kuipitia. Akawa ananiambia, yani tai ana uwezo wa kuruka kilomita 200 kwa lisali moja kwenye ndoto. Akawa ananiambia ruka kama tai, ruka kama tai, ruka kama tai, ruka kama tai. Sasa asubuhi yake yule aliyokuwa anafundisha akafundisha hili somo. Wakiwa wanaimba ule wimbo wao, nikikumbuka wanalia, Mungu nisaidie. Wakiwa wanaimba ule wimbo wao, wanawake walikuwa wanaweka mbawa hivi kwamba wataruka kama tai. Sasa mimi nakumbuka usiku nilikuwa naambiwa ruka kama tai, ruka kama tai. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ruka kama tai. Mama ananiambia tai ana uwezo wa kuruka kilomita, ruka kama tai. Sasa ile andiko wakati nasoma, kama mliniangalia vizuri, nilikuwa nachukua video. Wakati mama anahubiri nilikuwa nalia. Tusome ile andiko. Nasema hivi, huwapa nguvu wazimiao. Kumbuka pointi yangu nakwambia, jua Mungu anawapa nguvu waliochoka. Kwa hiyo ukichoka ukafa kiroho, wewe mwenyewe ndio umetaka. Hujaamua kuzitaka nguvu za Mungu. Mungu na huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye aliyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Nisikilize, muda wangu umeishia, lakini ninachotaka kukwambia ni hiki hapa. Mtumaini Bwana katika pito lako. Mtumaini Bwana katika pito lako. Mtumaini Bwana katika pito lako.
Tumaini Bwana katika pito lako. Kwa kweli ukiwategemea wanadamu kuna mahali utakwama tu. Ukizitegemea akili zako zitakwama tu. Kabisa zitakwama tu. Sababu akili zako haziwezi kuipasua bahari. Haiwezekani. Lakini akili za Bwana zina uwezo wa kuipasua bahari. Akili za Bwana zina uwezo wa kuipasua bahari. Naam, nikiwa nasoma chuo, kabla sijaja kituo hapa, nilikuwa napita wakati mgumu sana kielimu. Sasa naenda kuchukua cheti changu cha form 4. Na kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Nikamwambia Mungu, kama ulivyoipasua bahari ya Shamu, pasua bahari ya Shamu leo nipate cheti. Nimeenda shuleni sikupewa cheti changu mpaka leo cha form 4. Sasa nikamwambia Mungu, ninakwenda hiki chuo bila cheti. Nakwambia nilikuja hapo bila cheti, wenzangu wanakaguliwa cheti na hawajui kama nilisoma form 4 au sikusoma. Nikaingia reception nikalipa, mpaka leo nimemaliza, hawakuwahi kunidai cheti. Lakini wengine wote walikaguliwa nini? Imagine ningetumia akili zangu. Mkuta mpaka leo niko Rombo kule napalilia tu migomba. Of course. Lakini nilijua ziko akili. Na ni mdogo, kwa hiyo usije ukajitetea leo. Ni mdogo tu ndo form 4 leaver, lakini nilikuwa najua Mungu anaweza kufanya njia. Amen. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Baba Mfalme, Mungu uketie na uishie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante kwa majira ya Baba, asante kwa wakati mzuri, asante kwa ujumbe huu wenye kuvutia Elishadai. Hata ulipotaka ni useme ujumbe, nilijaribu kukwepa, nikijaribu kufikiri kutoa ujumbe ambao ulikuwa kwenye akili zangu. Lakini Bwana uliniambia ujumbe huu ndio nataka watu wako wausikie. Elishadai, uzidi kufanyika kitu kwa watu wako Baba. Naamini umesema na watu wako vyema walioko hapa na wanaonitazama aidha kwa njia ya televisheni, kwa njia ya internet au wanaisikia sauti hii kwa njia ya aina yoyote ile Baba. Kristo Yesu mfalme wa falme, endelea kutembea na watoto wako. Endelea kuwatia nguvu, wawezeshe wasonge mbele zaidi kiroho Baba. Umbia ndani yao kiu ya kufahamu ya kwamba ipo nguvu katika msalaba ya kuwawezesha kupita, wala wasitegemea akili zao, fikra zao au fahamu zao kupita mahali wanapopaswa kupita. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba, amen na kuamini, amen.